Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa katika kituo hiki cha SMV kilichopo maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Mara kadhaa Kishki TV huwa tukija hapa basi kuna jambo limejitokeza, na hii leo tumekuja hapa pia kwa sababu zile zile, ambapo kila tupatapo taarifa kuhusiana na wale watu ambao wameikimbilia ile ofa iliyotolewa na taasisi ya Al Hikma Foundation siku ya mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Nuruddin Kishki, ya kuwataka wajawazito 100 kufika hapa na waweze kujifungua bure kabisa. Ni jambo ambalo mashallah wapo walioitika, na kila tunapopata taarifa ya wale ambao wamo ndani ya ile ofa wamejifungua, huwa tunakuja kuthibitisha na kuwafahamisha ninyi watazamaji muweze kuyaona na kuona ile ahadi iliyoahidiwa imetimizwa. Lakini kubwa pia ni kukushajiisha wewe mtazamaji, kama bado una shaka juu ya ofa ile, ufahamu kwamba bado ipo na wajanja wameikimbilia na wananufaika na ofa hiyo. Naitwa Abdullahi Mashi, nyuma ya kamera yupo Khatibu Jafar. Tunaingia ndani kwa ajili ya kwenda kuzungumza na mzazi, lakini vile vile muuguzi mkunga kwa maana wazamu aweze kutuambia hali ya mzazi ikoje, mtoto aliyojifungua kwa ujumla hali zao zinaendeleaje. Fuatana nami.
Naitwa Sharifa Sale, ni muuguzi mkunga katika kituo cha afya cha SMV. Jana majira saa 10 jioni tulimpokea mama mjamzito Isha Vuai Amani akitokea Tabata akiwa katika hali ya uchungu. Majira saa 5 usiku alijifungua mtoto wake wa kike. Hali ya mama na mtoto zinaendelea vizuri, tunaendelea kuangalia zaidi.
Na mtazamaji wa Kishki TV, huyo alikuwa ni muuguzi mkunga ambaye alikuwa akielezea hali ilivyokuwa tangu siku ya jana mpaka hii leo. Na muda huu sasa tunakwenda kuzungumza na mzazi wa mtoto huyu ambaye amezaliwa leo, moja kwa moja tuweze kumsikia yale ambayo anayo, lakini pia eleze hali yake inaendeleaje, na tuambie pia mara ya mwanzo ofa hii alisikia akiwa wapi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Isha Vuai Amani. Nimejifungua salama salimini, naendelea vizuri mimi na mwanangu. Nashukuru madokta amenihudumia vizuri, na hiyo ofa mmesikia madrasa ya kina mama. Nashukuru Al Hikma Foundation kwa msaada wao. Nashukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Allah awalipe, awafanyie kila laheri. Na kwa wale ambao hawajaja kujiunga na ofa hii, waje wajiunge, wajue kwa hiyo ofa ipo na unasaidiwa vizuri alhamdulillah.
Na mtazamaji wa Kishki TV, hayo ndio ambayo yamejiri tena katika siku hii ya leo hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo umeweza kumsikiliza mzazi vile ambavyo amepokelewa katika kituo hiki. Kukamilika kwa kujifungua kwa mzazi huyu kunakwenda kukamilisha idadi ya wazazi 12 mpaka sasa ambao wamekwisha jifungua ndani ya ile ofa ya watu 100, huku watoto 13 wakiwa wamezaliwa. Utakumbuka mzazi mmoja katika wale waliopita waliweza kujifungua watoto pacha, na ndio maana namba zimeweza kuachana, kwa maana hivi sasa tuna idadi ya wazazi 12 ambao wamekwisha jifungua, lakini kwa upande wa watoto imefikia idadi ya watoto 13. Ni kukumbushe tu mtazamaji wa Kishki TV, ofa bado ingalipo, kwa maana orodha ya watu waliojisajili bado inaonyesha kuna nafasi zimesalia. Popote ulipo mtazamaji, kama una ndugu yako, mke wako, lakini pia ndugu jirani yako ambaye unahisi ana ujauzito na amepata kihalali kabisa, lakini pia uwezo wake ni duni, unaweza ukamwambia aweze kufika katika kituo hiki cha SMV ili aweze kujisajili na kufuata taratibu nyingine, aingie katika miongoni mwa wale watu 100 wanaotakiwa katika ofa hii. Kumbuka mpaka sasa ni 12 tu ndio tayari wamenufaika na ofa hiyo, lakini 36 tayari wamekwisha jisajili. Kuna zaidi ya watu 50 na kitu ambao bado hawajakuja kujisajili. Kimbilia nafasi hii ili uweze kunufaika na hii ofa. Kishki TV hatuna la ziada. Asante kwa kuwa nasi. Naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, nyuma ya kamera alikuwa ni Khatibu Jafar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.